Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda niwakaribishe tena ndugu watazamaji katika sehemu yetu ya 10, na sehemu hii ya 10 ni katika maelezo ya jinsi ya kuweza kuiandaa dawa yetu na mwisho wa siku kwenda kuitumia antibiotiki hiyo ambayo itakayokuwa na ubora ambao utakaotusababisha tuweze kuyaondosha yanayotusumbua na kutusibu na ikawa ni kiziwizi juu ya kuweza kuingia kwenye maharibiko ya mfumo wa maisha. Na nimeshaelekeza mfumo katika sehemu yetu ya 9, nikawa nimeelekeza kwamba nini unachotakiwa kukiandaa na uwe nacho na ambacho na taratibu ambazo utakachokuwa kuzifanya, na kama utakuwa wewe ndio wa kwanza unaangalia video hii, basi nikwambie kwamba kuna mafundisho ya kabla ya video hii na maelezo yake na mafundisho yanayohusu uchawi wa husda na namna ya kuuondosha. Utatakiwa ndugu mtazamaji kwenda katika video yetu ya kwanza na kuangalia nilichokuwa nimekieleza pale mpaka sehemu ya 9, ambayo sehemu ya 9 nimeelezea utaratibu unaotakiwa kuufanya wa kuweza kuandaa vitu ambavyo vitakavyoanza kuandika sistimu ya antibiotiki ya dawa. Na hapa nitakuwa ninaingia katika sistimu ya kukufundisha nini unachotakiwa kukifanya katika masala mazima ya uandishi na uandaaji wa talasimu ambazo ni antibiotiki ya dawa. Nikukaribishe ndugu mtazamaji na niseme karibu sana. Najua ndugu mtazamaji umeshaangalia vitu vingi sana na umeshajifunza vitu mbalimbali, lakini ni kwamba nataka nikufundishe kitu ambacho ukikifanya namna ninavyokupa maelekezo utaweza kuona maajabu yake na namna utakavyoweza kukunufaisha wewe mwenyewe katika mazingira ambayo hutokuwa unayaamini. Na hapa leo nitakuwa ninaelezea kuhusiana na namna ya kuandaa talasimu ya kwanza, ambayo talasimu hii ya kwanza ndugu mtazamaji utaweza kuiandaa kwa utaratibu ambao nitakaokuwa hapa nao kuelekeza.
Subscribe.
Lakini utatakiwa kufuata formula zile nilizokuwa nimekwambia katika sehemu ya 9, ambayo nini unatakiwa kuandaa, nini unatakiwa kufanya kabla ya kufanya kila kitu, na ukishakuwa umeshakuwa na hivyo vitu ndivyo utatakiwa kuanza kuwa na formula hii ya pili. Sasa katika formula yetu hii ya pili, ndugu mtazamaji, nitaweza kukufundisha na kukuonyesha namna unavyotakiwa kuandaa talasimu yako na kuipangia talasimu hiyo ili iweze kufanya kazi. Kuna baadhi ya watu wengi wanajua labda talasimu ni uandikaji tu ama kombe ni uandikaji tu. Hapana. Utauandishiwa talasimu na kombe, kwanza unakuwa na utaratibu wake na unaangalia vigezo na masharti ili iweze kufanya kazi. Hauwezi kuandika talasimu ukiwa sio tahara, hauwezi kuandika talasimu kwenye muda ambao sio muafaka, hauwezi kuandika talasimu kwenye vitu ambao kwenye sehemu ambayo si maalumu na sio sehemu tahara kwa ajili ya kuweza kuandika vitu hivyo, kwa sababu maandiko matakatifu ya Mungu ni vitu ambavyo vinabebwa na viumbe wakubwa sana wanaitwa malaika, na wengi wao na wengine wao wakiwa ni majini.
Subscribe.
Kwa hiyo katika uandishi wa talasimu hizi ndio maana nikakwambia ni lazima kwanza uwe tohara, uwe mwanamke uwe mwanamume. Hautakiwi kujiandikia tu kama unaandika maneno ya kawaida. Na ukitumia sistimu ya kuandika kwa maneno ya kawaida, ndugu mtazamaji, ni kwamba hautoweza kufuata sistimu ambayo utaweza. Na baadhi ya watu wengi wanalalamika kwamba wanatumia antibiotiki mbalimbali za watu lakini hazijibu. Sasa kwa mtazamo wetu sisi tunasema ni kwamba sio kwamba antibiotiki hazijibu, isipokuwa formula na system ambayo iliyotumika kutengeneza hiyo antibiotiki inapelekea siku zote kuweza kushindwa kufanya vizuri kwenye suala zima la antibiotiki za dawa. Na sisi tunajifunza kwamba Mungu kimuomba, Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza kutoa chochote mtu anachokuwa anakitaka, lakini inashindikana ni kwa sababu ya formula. Ni formula gani imetumika au system gani imetumika kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuleta kheri kwetu, na pia vile vile kutupa kile ambacho nafsi zetu na maisha yetu ambayo tutakuwa tunayoyahitaji. Sasa bila kuanza kuchelewa, ndugu mtazamaji, nitakuingiza katika formula ya uandaaji wa sistimu ya talasimu ya kwanza, ambayo talasimu hii ya kwanza nakupa maelezo ambayo yatakayokuwa yanakuwezesha kujua jinsi ya kuweza kutengeneza talasimu hii ya kwanza. Kama nilivyokuwa nimekwambia ndugu mtazamaji kwamba nitakuonyesha namna ya kuanza kuandika na kuandaa talasimu hii ya kwanza, na nimekuelekeza kila kitu na nimesema hapa katika maelezo yangu kwamba unatakiwa kujua jinsi ya kuweza kuandaa talasimu hii. Na katika skrini yako ya video unaona namna ambavyo tumeweza kuandaa talasimu yetu ambayo iko ndani ya hicho kitabu.
Na talasimu hii ndugu mtazamaji, inaandaliwa kwa kuanzia formula kama hii inayoanza kukuambia hapa. Jambo la kwanza utakapoanza kuandika, unatakiwa kufuata namna unakavyoona hapa kwenye video yako, ambayo unatakiwa kuandika vyumba kutoka kulia kwenda kushoto vinatakiwa vyumba viwe 8, na kutoka juu kwenda chini vinatakiwa vyumba viwe 8, ambapo ndani yake utakuja kuandika hizi harufi ambazo herufi hizi, herufi ya kwanza ni fe ambayo inakaa kwenye chumba cha kwanza, cha pili te, cha tatu alifu, cha nne he, cha tano re, cha sita ze, cha saba alifu, cha nane kafu, ambazo hapa kunakuwa na majina ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio ametoa hizi herufi, ambazo hizi herufi unakuwa unaziandika ndani ya chumba kimoja kimoja, ambayo tukisema jina la kwanza ambalo ni fe, te, alifu na he, maana yake ni jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Fatahu, ambayo jina hili kwa wale ambao wanajua kutumia majina ya Mwenyezi Mungu ya 99 ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala amesema tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina yake matakatifu ya majina ya 99.
Subscribe. Subscribe.
Kwa hiyo tunatumia haya majina kama antibiotiki ya kutuweza kutusaidia kuondosha madawa ambayo na kuondosha matatizo ambayo yatakuwa yanatusaidia kuondoka na mambo mabaya. Kwa hiyo utakapokuwa umeshaandika hizi herufi, jina la pili nikasema hapa ni Razak, na tumeweka haya majina tukiwa tuna lengo na maana ya kuweka hivi, kwa maana yake kwamba moja ya maana tulikuwa tumeweka hapa jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu linakuwa linamaanisha Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kufungua na hakuna mwingine ambaye anaweza kafungua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapokuwa amemfungulia mja wake, kunakuwa hakuna mtu yeyote wala kiumbe yeyote anayeweza kwenda kufunga riziki au mambo ya mtu huyo atakayekuwa amefunguliwa na Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tunamaanisha kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndiye Fatah na wewe ndiye unayefungua kila kitu. Sasa kama utakuwa umefungwa kiuchawi, umefanyiwa sihiri, umefanyiwa ubaya wa kijicho la husda, sasa uko ndani ya kufungwa, mambo yako hayaendi, biashara zimeharibika, kila kitu kiko hovyo. Sasa nini unachofanya ni kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndio mwenye sifa ya kufungua, naomba Mwenyezi Mungu unifungue. Na katika jina la Razak, kwa maana yake Mwenyezi Mungu yeye ndio mtoa riziki, yeye ndio anayekadiria mtu ampe kipi, ampe kitu gani. Kwa hiyo kama kuna watu wanayefanya figisu, wanayefanya maharibiko, wanayekukusudia ufe njaa uharibikiwe, basi tukaweka jina la Mwenyezi Mungu ambalo linaloitwa Razak, ambao jina hili makusudio hasa jina hili ni sifa ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo mtoa riziki. Kwa hiyo na lengo la ukiwa na wewe una masuala mazima matatizo ya kufungiwa riziki, basi unatumia jina hili katika kuweza kukusaidia namna ya kuondosha tatizo lako. Kwa hiyo tukawa tumeandaa na kuziandika herufi hizi ambavyo unavyoziona hapa kwamba tumeziandika hizi herufi katika mstari wa kwanza, tukazipanga mstari wa pili, na wewe utatakiwa kuziandaa katika system kama ilivyo hivi hivi. Na kisha baada ya kuwa umemaliza kuandika hii talasimu, huku pembeni kwenye hizi kona unatakiwa kuandika kauli ambayo inayosema qauluhu alhaqu, unasema qauluhu walahu, qauluhu alhaqu walahu almulku, ambao unakuwa ni kwenye hizi kona ambazo unakuwa unaandika.
Subscribe.
Na baada ya hapo utakuja kujaza kwenye hizi herufi. Kwa mfano kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba kafu ni Qadir, lakini katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna majina mengi ya Mwenyezi Mungu ambayo yameanziwa na kafu. Kwa hiyo utaangalia tunaandika neno ambalo litakuwa linalenga kuhusiana na jambo tunalolitaka, kwa sababu tumesema Qadir, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweza na yeye hashindwi. Kwa hiyo ndio maana tukaweka jina linaloitwa Qadir. Na katika herufi ya fe tukaweka jina lile Fatah, ambao ndio jina tunaloamini kwamba ndilo lenye uwezo wa kuweza kufungua kila kitu. Katika herufi ya te tukaweka jina linaloitwa Tawabu, yani Mwenyezi Mungu ndiye msamehevu. Na kama labda utakuwa wewe ni mwenye makosa, labda Mungu anakuadhibu kwa sababu ya makosa, basi unakuwa unafanya na kitu kinachoitwa tauba ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia Mungu na tubia.
Subscribe.
Kwa hiyo tukawa tumeandika kwa sistimu hii ambayo wewe unayoiona hapa, ambayo sistimu hii itaweza kutengeneza talasimu katika ueledi mzuri. Kisha baada ya hapo tukazungushia herufi ya re, ambazo herufi hizi za re tumemaanisha, yani tumeziweka kwa kumaanisha kwamba ndiyo herufi ambayo tunataka izunguke ndani ya haya majina ya Mwenyezi Mungu matakatifu. Na wewe utaziandika bila idadi zikiwa zimezunguka katika herufi ya katika uafku, na kisha baada ya hapo utaandika herufi ya te, ambayo herufi hii utakuja kuizungusha na yenyewe bila idadi, na kisha baada ya hapo utaandika bismillahi, ambao bismillah ya kwanza utaweka hapa, ya pili utaweka hapa, ya tatu utaweka hapa chini, ya nne utaweka hapa chini. Lakini huku mkono wa kulia na mkono wa kushoto kutakuwa ni tofauti na juu na chini, ambao mkono wa kulia utaandika majina matakatifu ya Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah, ya Allah, yanatakiwa kuwa sita. Na hapa vile vile ya Allah, ya Allah yanatakiwa kuwa sita, ambao katikati ya hii sita na hii sita unatakiwa kuweka jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Fatahu. Na huku ambako ni mkono wa kushoto na kwenyewe utaandika ya Allah, ya Allah mara sita, na hapa tena utaandika ya Allah, ya Allah mara sita, maana yake ni kila kona. Kisha baada ya hapo hapo katikati tutakuja kuandika jina la Mwenyezi Mungu Razak. Na ukishakuwa umeshakwisha maliza kuandika sasa talasimu yako hivi, hapo itakuwa ni huo mchoro wa katikati, utatakiwa sasa kuja kuandika andiko ambayo ni aya takatifu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Ayatul Kursi, ambayo Ayatul Kursi hii ndio tutatakiwa kuja kuiandika, ambayo inasema ni Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sadaqallahu al-azim. Utasema haya maneno matakatifu, utayaandika chini ya hii talasimu, utaandika kwa hapa chini.
Subscribe.
Na kisha baada ya hapo utakuja tena upande wa kushoto ambao juu ni huku ambako utakuja na kwenye tena utaiandika hii Ayatul Kursi yote, utakuja utageuza juu tena na kwenyewe utaiandika Ayatul Kursi, na upande huu tena na kwenyewe utaandika Ayatul Kursi. Na kisha baada ya kuwa umemaliza hapo huku pembeni ambako sasa ndiyo chini unatakiwa kuja kuandika formula hii ambayo utakuwa sasa hapa umeandika Ayatul Kursi, huku umeandika Ayatul Kursi na huku umeandika Ayatul Kursi ambayo ni juu sasa. Kwa hiyo hapa chini kwenye kona utaweka jina la Fatahu, hapo utaweka jina la Fatahu. Alafu hapa chini ya Ayatul Kursi utaandika hivi Bismillahir Rahmanir Rahim pamoja na majina ya Mwenyezi Mungu matatu. Alafu kwenye kona ya karatasi utaandika ya Razak na Bismillah.
Subscribe.
Na chini ya hii jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu la katikati utaandika Bismillahir Rahmanir Rahim kwa utaratibu ambao huu tunao kuelekeza hapa. Na huku juu na kwenyewe utaandika kama ulivyokuwa umeandika chini. Na huu ndio uandishi wa talasimu, ndugu mtazamaji, ambao unaotakiwa wewe uandae. Na talasimu hii ipo ndani ya kitabu chetu cha tiba na dawa za asili, ambacho kitabu hiki tumerudia kusema kitabu hiki hakiuzwi, ni kitabu kinapatikana bure. Na hii ni talasimu yake ya kwanza, ambayo talasimu hii unatakiwa kufuata utaratibu ambao tutakaokupa na maelezo yake ambayo inakupa hapa uweze kujua nini unachotakiwa kukifanya. Sasa baada ya kuandika talasimu hii kwa kupitia zafarani, utatumia kuandika nini ambayo nilikuelekeza. Zafarani yenyewe ndiyo hii ambayo hii ni tunasema ni rangi ya chakula pamoja na kijiti cha aina hii, ndio utatumia kuandika kwenye white paper nyeupe, ambayo uandishi huo utatakiwa kuandika katika muda wa asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 3 mwisho unatakiwa uwe umeandika talasimu hii au kombe hili na liwe limekwisha. Na siku ya kuandika ni siku ya Alhamisi, ambayo siku hiyo ya Alhamisi ndio utatakiwa kuandika kombe hili na kulisomea Ayatul Kursi, ambao unarudia tena, baada ya kuwa umeshamaliza kuandika unatakiwa kuisomea Ayatul Kursi, ambayo Ayatul Kursi yenyewe ambayo ndio nimesema ndio hizi ambazo zimezunguka pembezoni mwa talasimu yetu yote. Kwa hiyo ukishamaliza kuwa umemaliza kuandika, utatakiwa sasa kukifanya, utakwenda kwenye sistimu ya namna utakavyotakiwa kuitumia talasimu hiyo. Na hapa nachokuelekeza ni kwamba unatakiwa kujua jinsi ya kuweza kuitumia talasimu hii na kuiandika namna unavyotakiwa kuifanya. Sasa nini unaanzaje kutumia talasimu hii, ama unaanzaje kuweza kuanza sasa kuitumia baada ya kuwa umeweza kuandika, matumizi yake yanakuwaje kwenye talasimu hii ya kwanza? Nakupa maelezo ambayo unatakiwa kuja kujua na uweze kufanya namna nilivyokuelekeza. Kama nilivyokuwa nimekuambia ndugu mtazamaji kwamba unatakiwa kuwa makini juu ya hii formula ninayokuelekeza.
Subscribe.
Hii ni antibiotic ambayo ndugu mtazamaji ni mujarabu. Nikisema mujarabu ni ya uhakika, haina uongo uongo. Ni njia ambayo inawasaidia watu walio wengi na tunawapa njia hii walio wengi na wanafanikiwa juu ya kuweza kuandaa vitu hivi. Na kama utakuwa umeshindwa kuweza kuandaa information hii, Basi unaweza kutoa gharama nafuu kwetu na tukaweza kukuandalia antibiotiki hii, na hata kama utakuwa nje ya nchi tuna uwezo wa kukuandalia antibiotiki hii na kukutumia na ikakufikia bila kuwa na shida ya aina yoyote. Nimekuelekeza ndugu mtazamaji namna unavyotakiwa kuweza kuiandaa hiyo talasimu na namna nimekuelekeza kila kitu hapo, na umeona video ambayo nimekuonyesha na talasimu yenyewe namna nilivyokuwa nimeipangilia. Unachotakiwa kukifanya ni kuanza kufuata utaratibu ambao nilikuwa nimekuelekeza.
Subscribe.
Na katika matumizi ya kuweza kuanza kuitumia kombe hii ya kwanza, matumizi yake baada ya kuwa umeshakwisha iandika na kufuata hatua zote, matumizi yake utaanza kuitumia kwa kunywa na kuoga peke yake. Unatakiwa kunywa na kujipaka, usioge, lakini unatakiwa kunywa na kujipaka mwili mzima, ambayo itakuwa ni kwa siku mara mbili, nikiwa namaanisha kwamba asubuhi na jioni. Na baada ya kuwa umemaliza kuisomea ile talasimu katika uandishi, basi utatakiwa kuwa baada unapokuwa unajipaka yale maji yake ambayo ndani yake unakuwa umeweka vitu viwili ama vitatu. Jambo la kwanza unatakiwa kununua kitu kinachoitwa rose water. Acha marashi rozi, kuna rose water na marashi rozi. Sasa utanunua rose water ambayo inakuwa ni iko katika package fulani hivi. Kisha baada ya hapo utanunua na maji ya Zamzam ambayo utachanganya na hiyo rose water. Alafu ile ndio utakwenda kuyayushia kwenye chombo, maybe mfano kama kwenye sahani jeupe, ambayo sahani kama hii, baada ya kuwa umemaliza kuandika talasimu yako ile, ndio utachukua ile talasimu na kuiweka hapa kwenye sahani lako jeupe. Na baada ya kuwa umeshamaliza kuiweka hapa, unatakiwa sasa kuiwekea yale maji ambayo umechanganya na vitu viwili ambayo ni rose water na maji ya Zamzam. Na ukikosa vitu hivi sifikiri kama antibiotic yako itaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo utamimina maji kidogo ya rose water na maji ya Zamzam kidogo, itayayuka ile karatasi. Yale maji yake utachukua chupa lingine la lita 1, utamimina ndani yake haya maji, karatasi utatoa. Kisha baada ya hapo utachukua yale maji yaliyobaki kwenye chupa la rose water pamoja na maji na chupa ya maji ya Zamzam, utamimina kwenye ile chupa ya lita 1. Lengo lijae utachanganya na maji ya kawaida ambayo unatumia kunywa. Kwa hiyo katika antibiotiki yako ya dawa ambayo utakaoanza kuwa unatumia, utatakiwa kuwa unaitumia antibiotiki hiyo kwa kunywa na kujipaka asubuhi na jioni. Na unapojipaka unatilia manuizi yako, ambayo manuizi haya yalenge kuweza kuondosha kile ambacho umekilenga kuondosha katika mwili wako.
Subscribe.
Na kama nilivyokuwa nimekuelekeza kwamba katika uandishi wa talasimu nimekuambia kwamba pale inaandikwa talasimu ambayo ina maneno matakatifu ndani yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndugu mtazamaji vina utaratibu wake, na tumegundua watu wengi sana wanakosea sana katika masuala ya uandishi na upangaji wa vitu hivi, na ndio maana unakuta majibu hayapatikani kwa sababu ya kukosea namna ya kuweza kupangilia vitu hivyo. Kwa hiyo fuata utaratibu ambao nimekuelekeza, na kwa wale ambao wanaweza wakasema kwamba sisi hatuwezi, tunaomba sasa namna ya kuweza kusaidiwa, ni kwamba formula ni kwamba tuna utaratibu wa kukuandalia antibiotiki yetu sisi kwa formula nzuri na maalum, na pia vile vile baada ya kuwa tumeandaa formula hiyo pamoja na uandaaji wa hizo dawa zote, tuna uwezo wa kukutumia vitu vyako na kukufikia pahala popote utakapokuwa wewe ulipo.
Subscribe.
Na kwa wale wanaweza kuwa wako Tanzania, basi wanaweza wakafika ofisi zetu zilizo katika sehemu mbili. Moja, tupo Dar es Salaam na ofisi nyingine tunayo Kigoma, ambayo unaweza pale ukaja na ukafika katika ofisi zetu na ukawaeleza ulichokiona hapa na unachokitaka na ukapewa antibiotiki yako ikakusaidia. Lakini maybe unaweza ukasema kwamba sitaki kufika huko, sasa nahitaji tu mimi nipate antibiotiki ya dawa. Basi tunaweza tukakuandalia antibiotiki hii yako ya dawa na tukaipackage vizuri na ikakufikia na tukakupa maelekezo ya kuweza kuitumia dawa hiyo kwa ufasaha mzuri na ukaweza kupata mafanikio yako yaliyo salama na sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza akaziandaa mwenyewe, basi nimeshaelekeza formula na njia na masharti ambayo yanayotakiwa kufanywa hapo ili kombe hii iweze kufanya kazi. Na pia vile vile katika antibiotiki ya kwanza, ili kombe la kwanza, formula yake ndugu mtazamaji ni kama itakuwa ni formula utakayofanya talasimu ya pili, ambayo talasimu ya pili yenyewe itakuwa na mabadiliko kidogo katika matumizi ya vitu ambavyo utakaotakiwa kuvichanganya pamoja na hivyo vitu vingine vya antibiotiki ya dawa. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuelekeza ndugu mtazamaji kuhusiana na talasimu ya kwanza, ambayo talasimu hii Ndugu mtazamaji, inaweza ikafanya kazi vyema na ikaweza kuondosha tatizo lolote ambalo linakuwa ni tatizo katika shughuli zako. Tumia dawa hii ndugu mtazamaji. Dawa hii ndugu mtazamaji ni moja ya dawa ambayo tumeshaisaidia kwa watu wengi sana na wamefanikiwa juu ya kuweza kuyajua haya na wamefikia malengo mazuri sana katika shughuli zao. Kuna watu wanakuwa wanajiuliza kwamba talasimu ni nini au talasimu ni kitu gani au talasimu inahusiana na jambo gani? Ni kwamba tukianza kuielezea talasimu, ndugu mtazamaji, ina mambo mengi sana, na talasimu ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu ambayo maneno haya yanaweza yakafanya shughuli yako kuwa kitu sahihi. Sasa uandaaji wake ndio unakuwa na system na lazima ufuate taratibu ambazo zitakazokuwa zinahitajika wewe kujua jinsi unatakiwa kuiandaa hiyo talasimu.
Subscribe.
Nikukaribisha sana ndugu mtazamaji, na kama utakuwa umeweza kuelewa katika moja ya somo zangu hizi nimeweza kuwa nimefundisha, basi ni kuombe kwamba usikose kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu, na pia vile vile kama umependwa na moja ya somo langu hili ambalo nimelielekeza hapa na nimelitengeneza mimi mwenyewe, na unaweza labda wewe usipende au ikawa vipi, basi usikose kubonyeza button ya like katika video hii, na kama utakuwa hujapendwa na video hii, basi kuna button ya kutokulike hapo, unaweza ukaibonyeza na yenyewe pia. Lakini pia vile vile kama utakuwa labda unaona hakuna kitu kilichokaa sawa katika video hii, basi unaweza kutukomentia hapo chini ukatuambia ambacho umekiwaza wewe na kukiona kwamba kiko tofauti na maelezo au na namna tulivyoelekeza.
Subscribe.
Au kama utakuwa unataka maelezo na unataka kujua nini kitu tufundishe kitu gani kingine kinachohusiana na njia hii, basi unaweza kwa comment hapo chini na tukapitia ujumbe wako ndugu mtazamaji, na pia vile vile tukaendelea kushauriana katika mazingira mbalimbali ambayo tunaweza tukawa tunapeana njia za kuweza kutusaidia katika masala yetu mbalimbali. Ulikuwa na mimi Dr. Jalaleni, na nikushukuru sana ndugu mtazamaji, na niseme kwako asante.